Serikali itusaidie, vitendo hivi vikomeshwe kwa watu ambao wanafanya, wasiwekewe dhamana, waende jela wakatumikie, waone adhabu. Yule yeye ni mzazi, aone uchungu wa mtoto.
Ili haki ya watoto wako iweze kupatikana.
Mimi ndugu yangu sina uwezo, mimi ni maskini, mimi mwenyewe naumwa na matatizo ya moyo, mume wangu anaumwa ana stroke.
Pole sana.
Kukumbuka lazima tutakumbuka, tunaumia sana, yani tunaumia roho. Umeona? Mke wangu kapoteza maisha kwa ajili ya tukio.
Pole sana.
Mimi kwa kusema kwa ufupi tu, mama wa watoto ameshafariki. Hakuna kitu cha kuongea zaidi, ameshafariki. Maiti iko hapo, tunasubiria kuzika tu.
Akaangukia kwenye mlango. Sasa ningetaka kufungua ule mlango, ule mlango ukawa unashindwa kufunguka. Nikawaomba wale wanaofanya usafi pale wanisaidie. Nikaenda kumuita na dokta.
Mtazamaji wa Global TV, tumefika msibani hapa Magomeni Mzimuni Bondeni, ambapo taarifa ya msiba tumeipata na tukaamua tufike moja kwa moja. Tunakumbuka kuna story ambayo tulipandisha Global TV ikiwahusisha watoto wawili, mmoja na miaka 8 na mwingine miaka 4, ambayo ilisemekana kwamba jirani yao, kwa maana ya kwamba yeye alikuwa ni mpangaji kwenye nyumba hii ya mzee Daudi, alifanya kitendo cha kuwaingilia kinyume na maumbile watoto wawili, kitu ambacho kilikwaza kwelikweli watu wengi pamoja na mimi pia. Lakini leo tukapata taarifa kwamba mama ambaye alikuwa anapambania haki ya watoto wake iweze kupatikana amefariki dunia. Inasemekana alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa moyo, na baada ya tukio hilo maumivu yakawa yamezidi, na leo alikimbizwa hospitali mpaka pale umauti ulipomfika. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera Master Zakaria Gamondi. Kaa na sisi uendelee kuelewa kila ambacho kimetokea kwenye msiba huu. Twende pamoja. Mtazamaji wa Global TV, tumefika hapa msibani na tumekutana na mume wa marehemu. Kwanza pole sana mzee wangu.
Nishapoa.
Watanzania wangetaka kufahamu kwanza jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Daudi Chande.
Taarifa ya msiba tumeipata, tukaona ngoja tufike kwako tuambie labda chanzo cha kifo hiki.
Chanzo cha kifo cha mke wangu ni moyo, mshtuko wa moyo. Alikuwa anaumwa. Lakini sasa baada ya kutokea matatizo fulani hapa, nafikiri mnakumbuka, alilia sana. Alilia mno. Kwa hiyo aliushtua ule moyo. Kwa hiyo moyo ulikuwa unamuuma, aliushtua. Ingawa dawa alipata kidogo. Ndio hivyo alikuwa anaendelea na dawa. Mpaka asubuhi kaamka hapa, tulikuwa naye tu vizuri. Ingawa alikuwa anataka kwenda hospitali, akaenda na mwanawe na mdogo wake. Baadaye wanaleta taarifa amefariki.
Pole sana.
Ishapoa.
Wakati anatoka asubuhi hali yake ilikuwaje?
Alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa. Tatizo liko kwenye moyo, mshtuko ule. Unajua mtu unaposhtuka moyo unauma nini, akikumbuka moyo unamuuma. Ndio imepelekea hali hii kupoteza maisha. Lakini yote imetokana na tatizo lililotokea ambalo linatakiwa tusahau ili afya yetu iimarike.
Pole sana. Kwa hiyo tatizo la watoto limepelekea mama mshtuko wa moyo na yeye kuongezeka zaidi maumivu haya,
kupoteza maisha.
Na aliugua kwa muda mrefu au muda mfupi?
Hapa siku mbili tatu tu hizi. Si umeona nyinyi mlikuja hapa mlimuona? Sio kama alikuwa kachoka sana au vipi. Alikuwa anatembea mwenyewe kwenda polisi na watoto, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Umeona? Mpaka hii leo uhai tena mshamtoka.
Na yeye ndio ambaye alikuwa anakuuguza wewe.
Yeye ndio alikuwa ananiguza mimi kwa kila kitu. Kila kitu unachokiona ni yeye ndio ananiguza mimi.
Pole sana.
Nishapoa.
Na vipi yule jirani ambaye mpangaji wenu ambaye alitekeleza kitendo kile cha kikatili, alionekana au hakuonekana?
Bado hajaonekana mpaka sasa hivi, amekimbia.
Hajaonekana.
Vipi, ni msaada gani sasa mmepata wa kisheria labda kutoka serikalini na mamlaka husika?
Msaada tumepata, waziri wa maendeleo jinsia na watoto, taarifa nazo, tuko naye pamoja, tunachati naye na anatupa zile way za kufuatilia kuhusu swala hili. Na mpaka sasa hivi nimetoka kuchati naye Mheshimiwa Gwajima.
Anasemaje?
Anasema tuko pamoja. Yeye sasa hivi hayupo, katoka kidogo, lakini atakaporudi ataendelea. Ametupa pole tu ya kutufariji.
Na umempa taarifa ya msiba kwamba mama ambaye alikuwa akichati naye kwenye simu kwa maana ya message, kwa sababu alituomba na tukampa kwamba amefariki.
Basi mimi kwa kusema kwa ufupi tu, mama wa watoto ameshafariki. Hakuna kitu cha kuongea zaidi, ameshafariki. Maiti iko hapo, tunasubiria kuzika tu, kwa sababu hakuna njia, hawezi kurudi. Unaona? Asubuhi amekwenda hospitali, namsubiria arudi kutoka hospitali, ndio zinakuja taarifa za msiba.
Pole sana.
Nishapoa ndugu.
Kama familia, kama mshakaa na mkajua mazishi yatafanyika muda gani na yatafanyika kwenye makaburi gani?
Mazishi yatafanyika kesho hapo Mwenye Mkuu. Yatafanyika kesho saa 10. Wakati tunamsubiri mzee anakuja na mama wa marehemu. Tunasubiria nao wako njiani wanakuja.
Na nini maneno yako kama baba ambaye una msiba mzito, lakini kwa jinsi ambavyo unaongea wewe unasema msiba huu umesababishwa na tatizo ambalo lilikumba familia yako baada ya kitendo cha kikatili, unyanyasaji wa kijinsia uliofanywa na mpangaji wako na ambaye amekimbia. Maneno yako ni yapi baba?
Sisi tunaomba askari wafanye kazi yao. Askari wakifanya kazi yao kila kitu kitatimia. Kwa sababu na sisi vile vile tushajitoa mbele ya Mwenyezi Mungu. Atupe moyo wa subira, atupe moyo wa kuvumilia haya tulikuwa nayo, tusiwe tunakumbuka kumbuka tena. Lakini ndio hivyo, kukumbuka lazima tutakumbuka. Tunaumia sana, yani tunaumia roho. Umeona? Mke wangu kapoteza maisha kwa ajili ya tukio.
Pole sana. Pole sana. Jitahidi, pole sana.
Ni tukio ambalo limefanya apoteze maisha, kwa sababu kusahau hawezi.
Kama unavyoona mtazamaji wa Global TV, Mzee Daudi, baba wa familia ambaye amempoteza mke wake siku ya leo, na amesema alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa moyo, lakini kilichosababisha zaidi ni mawazo baada ya watoto wake, mtoto wa miaka 8 na mtoto wa miaka 4, kufanyiwa kitendo cha kikatili na jirani yake, jirani mwenye chumba hiki hapa ambapo naona kuna kufuli hapa. Baba anasononeka na anatoa machozi, na unajua kabisa kwamba chozi linaposhuka la mwanaume ujue kuna jambo zito ndani yake. Pole sana mzee wangu.
Nishapoa, nishapoa.
Na mama akakuachia watoto wangapi sasa?
Kaniachia watoto wawili,
Na we
mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Wa kike ndo yule alipata shida, na wa kiume ni mkubwa, yuko form 2.
pole sana.
Nishapoa.
Na vipi hali yako sasa wewe mwenyewe, kwa sababu mama ndio alikuwa anakuangalia kwa ukaribu kabisa na sasa amekuacha?
Sijui Mwenyezi Mungu, nimemwachia Mwenyezi Mungu kila kitu. Najua yeye ndo kila kitu. Atanipa taafifu, nitatulia. Kwa sababu yeye leo kaondoka, kesho mwingine anaondoka, au mimi naweza nikaondoka. Yaani kitu muhimu hapa ni kuwalea watoto. Ni kuwalea watoto wangu, nikaa nao karibu basi.
Labda Kwa watu ambao wameguswa na msiba huu na shida ambayo mmepata kwenye familia, kwa maana ya watoto kutendewa kitendo cha kikatili cha kijinsia, ni kitu ambacho kimegusa watu wengi. Wanataka kusaidia familia kwa namna moja au nyingine, kwa chochote kitu ambacho wamebarikiwa, wanaweza kuwatafuta kwenye namba gani?
Namba yangu ni Tigo 13
Tigo ya 13 24 70 88.
24 70 88.
Na kama mtu anatuma pesa labda mnapokea, itatoka jina gani?
Daudi. Daudi.
Jina itatoka Daudi. Jamani, kwa chochote kile ambacho utakuwa nacho, toa sadaka yako kwa familia hii ambayo inapitia magumu sana baada ya tukio la watoto wao kutendewa kitendo cha kikatili. Sasa mama ambaye alikuwa anapambania haki za watoto wake amepoteza maisha, na inasemekana kwa mujibu wa baba kwamba chanzo zaidi ni hichi kinachoendelea kwenye familia, msongo wa mawazo na mshtuko wa moyo ndio umepelekea matatizo hayo. Mimi ni Gabi Mtanzania, bado niko hapa msibani. Nyuma kamera naitwa Master Zakaria Gamondi.
Mimi kwa majina naitwa Ana Agustino Mshanga. Marehemu ni dadangu, yeye ndo wa kwanza, mimi wa pili kuzaliwa.
Pole sana. Mara ya mwisho wewe na marehemu kukaa na kuzungumza ilikuwaje?
Mara ya mwisho ni leo ndo nilimpeleka hospitali, ndo mauti ilimkutia huko.
Na alikuwa akisumbuliwa na nini marehemu?
Marehemu muda mrefu anasumbuliwa na moyo, moyo wake ni mkubwa, anatumia kliniki pale Jakaya Kikwete. Sasa kadri ya kliniki yake anavyokwenda, ikafika kipindi akawa anasogezwa muda mrefu. Ikafika kipindi daktari akamwambia sasa hivi unaendelea tu vizuri, kaa nyumbani mpaka siku kama unatokea unapata shida uje. Basi amekaa karibuni mwaka huu unakwenda mwaka kama na nusu. Hana shida yote aliyoipata. Anaendelea tu na maisha yake ya kawaida. Sasa toka siku ya tukio lilotokea lile la mtoto wake kulawitiwa, yani ule mshtuko ambao wote tuliupata, mume wake, mimi, lakini kwa sababu sisi mioyo yetu haikuwa na itilafu toka hapo mwanzo, ile hali ikaja kama ndani ya muda siku 4 5 ikapotea. Lakini yeye kwake ndio ilishindwa kabisa kupotea. Akaanza mapigo ya moyo yanakuja juu sana. Yani muda wote ni mtu wa kutapika na mtu wa yani mapigo moyo wake unacheza muda wote, unadunda muda wote. Kwa hiyo ile hali ilianza kidogo kidogo, analalamika moyo unaniuma, moyo unaniuma, ila toka juzi hali ilikuwa mbaya sana. Juzi jana akapata dawa, kuna dawa zake ambazo huwa anatumia akijisikia vibaya. Akapata zile, lakini kwa kweli hazikumsaidia. Sasa leo nilivyoamka asubuhi nikamwambia hebu twende hapo hospitali ya kata Mzimuni. Tukaenda pale hospitali ya kata, kufika kutoa maelezo kwamba huyu yuko Muhimbili ana kliniki yake. Ndo akasema basi huyu aende kwanza Kigogo, sisi hapa hatuwezi kumtibia chochote. Tukachukua transfer ile karatasi, tukaenda Kigogo, kuna hospitali kubwa kidogo hapo Kigogo. Tulivyofika daktari akanipokea vizuri, naye akaniuliza haya vipi matatizo yake, nikamuelezea kama hivi. Kwa hiyo daktari alipogundua tu ni hilo, akasema, akampokea na akaniambia basi tutamwandikia uende Muhimbili. Lakini nakumbuka daktari pale aliagiza karatasi ya maabara ili afanyiwe vipimo vile vya awali, alafu kama kuondoka tuondoke. Sasa kabla hatujakwenda, kabla hajafanyiwa vipimo vya maabara, yule aliniomba anataka niende uwani. Ndio nikamsindikiza pale kwenye kigari kile mpaka uwani. Tulipofika kule uwani ndo hatukurudi tena kwenye vipimo tena. Maana nilikuwa na msubiria pale, nikawa namuuliza tayari, anijibu bado tayari bado. Sasa mara ya mwisho akalivyotaka kutoka, sasa sijui nahisi aliteleza, nilisikia tu kishindo, akaangukia kwenye mlango. Sasa ningetaka kufungua ule mlango, ule mlango ukawa unashindwa kufunguka, nikawaomba wale wanaofanya usafi pale wanisaidie. Nikaenda kumuita na dokta. Ndio kuna vijana wengine walikopo pale, ndio wakaja na dokta wakaja wakaniambia kaa pembeni, wale ndio wakaja kunisaidia. Sijui walifunguaje ule mlango, sijui walipanda juu, sijui walifunguaje kwa kweli. Mimi nikaona tu amebebwa, karudishwa. Afu dakika mbili wakaniambia nenda ndani unaitwa na daktari. Kufika sasa ule moyo wake, kwa sababu una hema sana hivi, naona mbona ametulia, afu dokta anamfunika mpaka kichwa. Namuuliza dokta, mbona umemfunika ndugu yangu mpaka uso? Dokta hajaniambia kitu.
Mimi mwenyewe nikatoka nje nikajua tu ameshafariki. Baadaye ndo daktari akaniita akaniambia ameshafariki ndugu yako, jikaze, vumilia.
Pole sana.
Asante.
Taarifa ya msiba tunaipata jinsi ambavyo umauti umempata mama wa watoto ambao wamepata tatizo kwa namna moja au nyingine la ukatili wa kijinsia ambao umefanywa na jirani ambaye ni mpangaji kwenye nyumba yao. Na baada ya kupata taarifa sasa na kugundua kwamba dadako amefariki, nini ulifanya kama mdogo wa marehemu?
Mimi tu kwa sababu nilikuwa niko mwenyewe tu na shemeji yangu, na pale naambiwa kunatakiwa shuka nini vitu vya kumwandaa, ikabidi sasa nipigie simu huku nyumbani niwaeleze kwamba jamani, huku ndio imeshakuwa hivi, haya vitu vyote vinavyotakiwa huku, mkeka, shuka vije. Ndio tukachukua ule mwili tukapeleka monchwari.
Pole sana.
Asante.
Na kabla ya leo kwenda kumsindikiza dada yako hospitali kwa ajili ya matibabu, kama mlizungumza jambo jingine tofauti na siku ya leo, mlikuwa mnazungumza nini labda kuhusiana na watoto, kwa jinsi ambavyo wakati waliokuwa wamepitia kwa kitendo kibaya ambacho kimelaniwa na watu wengi kwa namna moja au nyingine, kwa jinsi ambavyo wamefanyiwa ukatili wa kijinsia, labda mlikuwa mnazungumza nini kuhusiana na kukimbilia na kuitaka haki ya watoto wenu?
Yeye kila siku tu alikuwa anasema mtuhumiwa mpaka leo hapatikani. Nafikiri ndio hicho kichwa kinamuumiza sana. Yaani anasema mbona unaniuma sana, yule kafanya tukio alafu amekimbia. Yaani ni afadhali angekuwa ndani, mimi na mimi roho yangu ingelizika. Lakini mtu hajulikani alipo, hatujui atapatikana lini. Basi naambia wewe vumilia tu, hii mitihani tu, Mungu atasaidia, atapatikana tu, atajificha huko mpaka lini. Nilikuwa tu najaribu kumplizi, yani asiwe na ile nani sana, kufikiria sana. Lakini ndio hivyo, akasema na mtoto nitampeleka shule Jumatatu kwa sababu hata maendeleo yake yameshaanza kuwa mazuri, sasa hivi yuko kawaida. Mwenyewe alikuwa Jumatatu ndo ampeleke kwa mwalimu shule.
Na tulipata taarifa kwamba Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana kwa maana Dorothy Gwajima alikuwa akiwasiliana na nyinyi na aliwatuma baadhi ya wasaidizi wake waweze kufika kwa ajili ya mahojiano na taratibu nyingine ziweze kuchukua nafasi. Unafahamu nini kuhusiana na hilo?
Yule tumewasiliana toka mwanzo ya lile tukio. Kwa kweli katuonyesha ushirikiano, akanionyesha watu nani nimuone nani nimuone. Nikafika pale Magomeni polisi pale, tukakutana na nani dawati Kinondoni, nikakutana na OCCID mpelelezi yule wa Kinondoni na afisa ustawi wa jamii alikuwepo. Kipindi siku hiyo yeye huyu marehemu alikuwa ndo hawezi kabisa hata kutembea, hata pale niliwaambia. Kwa hiyo pale maelezo nikafanya mimi na wale watoto nilikuwa nao, nao wakatoa maelezo yao. Basi tukafunga lile jalada, wakasema hawajatuambia chochote, nikaondoka. Ila yule dawati Kinondoni aliniambia utaniambia chochote kinachoendelea, kama yani mambo yote utanikuwa unanieleza kinachoendelea, kama kuna tatizo lolote kitokea kwa mtu mwingine, mimi namba yangu ndio hiyo, mwe hivi vitu mnaongea. Basi nikaonana naye, nikamalizana nayo pale, mimi nikaondoka zangu.
Maneno yako ni yapi kutokana na huu msiba ambao umekumba familia wa dada yako, lakini tukio ambalo la kusikitisha la kufanyiwa kitendo cha kikatili watoto wenu?
Mi maneno yangu ni yale yale tu, yule mtuhumiwa atafutwe kwa hali na mali. Serikali inaweza, sisi wenyewe hatutaweza, serikali ndio inayoweza. Popote alipo atafutwe, akamatwe, na yeye aone uchungu kama alivyomsababishia mwenzie uchungu mpaka amempelekea umauti. Maana mimi nasema kweli kifo ni maandiko, siwezi kusema labda mtu kafanya hivi kafanya hivi, lakini huyu alikuwa na shida ya moyo, ina maana moyo wake umeshtuka, maana chanzo ni yeye, lile tukio ndio limesababisha mpaka huyu kupelekea umauti wake. Sasa kama ameweza kufanya hilo tukio mpaka limesababisha mauaji, sasa anakaa nje ili iweje? Au anajificha mpaka lini? Wakati askari wenyewe wanajua jinsi gani ya kumtafuta mtuhumiwa, wenyewe wanaelewa, mimi sijui, lakini wao wenyewe wanaelewa mtuhumiwa anaweza akapatikana kwa njia zipi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.